Yaqulu ahadul hukama, mmoja wa mahakimu na mahukama anasema maneno haya mazuri yafuatayo. Anasema, la yatawadhau illa man kana wathiqan binafsihi wala yatakabbaru illa man kana aliman binaqsihi. Siku zote yule mtu ambaye anatawadhu, ni mnyenyekevu, ujue anajiamini nafsi yake, anajiamini kwamba mimi ni nani, nimetoka wapi, ninaenda wapi na nipo wapi. Anajiamini nafsi yake, anakuwa mnyenyekevu kwa kila mtu. Walakin la yatakabbaru illa man kana aliman binafsihi. Siku zote ukimwona mtu ana kibri, ana kibri kizito, ujue anatambua mapungufu yake. Mtu hawezi akawa na takabur kama hayajui mapungufu yake. Ukimwona mtu ana kibri, ana takabur, ujue anayatambua mapungufu yake, anajijua mimi kwamba nina mapungufu gani. Kwa hiyo anakuwa na kibri. Hata Firaun alijitambua na alijijua kwamba mimi nina nini, kwamba mimi sio Mungu, alikuwa anajijua sina nguvu zozote mimi, lakini akawa na kibri mpaka akafikia stage akajiita mimi ndiyo Mungu wenu. Kwa hivyo siku zote utakapomuona mtu anatakabar, ujue anajitambua mapungufu yake, mapungufu ya aina yoyote yale. Na ukimuona mtu mnyenyekevu, ujue anajiamini. Yaani kiupande mwingine, ukimuona mtu ana heshima, anaheshimu watu, mnyenyekevu kwa watu, ujue anajiamini. Na ukimuona mtu hana heshima kwa watu, ni mgomvi, anatukana watu, anatakabar, anakuwa na kibri, ujue anajijua mapungufu yake na hajijui yeye ni nani, ametoka wapi, anaenda wapi na yuko wapi. Kwa hiyo anajitambua mapungufu yake. Watukufu Islam, tuweni wanyenyekevu ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.